Ninatumai ujambo mpenzi mtazamaji wa SI News TZ. Tunaendelea katika mfululizo wa yale yanayojiri, lakini kabla ya yote kumbuka kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea video zetu. Kundi la Al Shabab leo Ijumaa asubuhi lilifanya shambulizi dhidi ya kituo cha wanajeshi wa Uganda cha kikosi cha Umoja wa Afrika ATMIS katika wilaya ya Bulo Marer, eneo la Lower Shabelle nchini Somalia. Shambulio hilo lilianza muda mfupi baada ya sala ya asubuhi. Lilianza na mlipuko mkubwa unaoaminika kuwa gari la vilipuzi. Bulo Marer iko takriban kilomita 110 kutoka mji mkuu Mogadishu. Wakazi waliripoti kuwa baada ya mlipuko huo mkubwa, milipuko miwili zaidi ilisikika katika kambi hiyo kabla ya mapigano kuanza kati ya wanajeshi wa Uganda na washambuliaji. Al-Shabaab walisema wameteka kambi hiyo na kuua makumi ya wanajeshi wa ATMIS, lakini madai hayo yalibatilishwa. ATMIS inasema vikosi vyake kwa sasa vinatathmini hali ya usalama katika eneo hilo, lakini hakuna kauli iliyotolewa na serikali ya Somalia kuhusiana na shambulio hilo. Msemaji wa jeshi la Uganda Felix Kulayigye ameliambia gazeti la Daily Nation la Kenya kwamba wanajeshi wanachunguza shambulio hilo. Aliwalaumu waasi wa kigeni kwa uvamizi huo bila kutoa maelezo zaidi. Kiwango cha uharibifu uliosababishwa na shambulio hilo bado hakijajulikana. Raia wamesalia ndani ya nyumba zao na licha ya baadhi ya risasi zilizofyatuliwa kugonga nyumba zao, hakuna uharibifu ulioripotiwa. Baadhi ya wakazi wa Bulo Marer waliambia BBC kwamba walisikia sauti za helikopta zikipaa juu ya jiji hilo. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.